Mtaa unaangalia, usituangushe mjumbe, haki itendeke. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza. Mjumbe.
Ah. Oh. Ui. Karibu bwana.
Asante mjumbe.
Karibu sana. Na samahani kwa kukuchelewesha, maana nimekuweka sana ndugu yangu.
Haina shida mjumbe.
Ah, nakusikiliza.
Mjumbe, kwani kumekuwa na shida gani? Maana hapa tunazungumzia afya za watu.
Kiukweli tumejitahidi sana. Tumejitahidi mno kuongea naye Bibi Recho mara kwa mara, lakini sijui anakwama wapi. Kwa maana kuna kipindi tulimwambia sisi tumfanyie mpango wa kumchangia ili tulete gari, lakini majibu yake mpaka leo bado yana ukakasi.
Lakini mimi ninajua hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa nini msimchukulie hatua? Naona kama mnambembeleza kwenye jambo ambalo lina athari moja kwa moja.
Aya, sawa, hakuna shida, mimi nimekuelewa na hilo swala nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo, na kuahidi.
Sawa dada, mimi nakuamini sana. Nisaidie, maana ukienda kujisaidia wadudu wanapanda miguuni, alafu watoto wanachezea yale maji.
Hii ngoma ngumu. Mimi nimekuelewa, hamna shida, nimeshakuelewa.
Sawa mjumbe, mimi nimeshukuru sana na nakuamini pia. Kwaheri.
Aya, karibu tena eh. Wadudu tena jamani. Ai.
Limekuwa swala la kiuongozi kuitwa na kutofika kwa wakati. Hii inaonyesha maadili mabovu sana, na haya tumeanzisha wenyewe wenyewe. Anyway, tuingie moja kwa moja kwenye ajenda. Ajenda ya kwanza ni kuhusu wale vijana wetu wanaekusanya ushuru wa takataka. Lakini ajenda ya pili, sungusungu wetu, na ajenda ya mwisho ni utendaji wa sisi viongozi. Kuna malalamiko, umekuwa uongozi wa kulalamikiwa, tunalalamikiwa sana. Sasa mimi nataka kujua haya malalamiko yanatokea wapi, kwa maana moja kwa moja nyinyi ndo wahusika wakuu wa changamoto hizi.
Mwenyekiti, mimi niseme tu ukweli kwa upande wangu. Mi kwangu kila kitu kipo shwari. Hakuna shari wala ubabaifu kwenye kaya yangu. Kama unavyojua mwenyekiti, tangu nimeingia mimi nimenyooka.
Lakini kuna malalamiko mengi sana kwako, mengi tu.
Kwangu mimi? Sio kweli. Mwenyekiti, watu wamepanga mimi kunichafua. Kama unavyojua sasa hivi uchaguzi unakaribia. Kwa hiyo watu wako tayari mtu amharibie mtu anapofanya kazi aonekane kama afanyi kazi. Mimi nakuhakikishia mwenyekiti, kwangu mimi kupo shwari. Sijui kwenye kaya za majirani zangu maana.
Kasuga, hili likoje kwako?
Kwa upande wangu mimi changamoto zipo mwenyekiti, na nimekuwa nikikabiliana nazo mara kwa mara. Nadhani nimekuwa nikikupa ripoti.
Hilo najua.
Changamoto ambazo zinasumbua sana kaya yangu ziko mbili kama ulivyosema. Ya kwanza kabisa ni hili swala la hawa sungusungu, lakini la pili ni kuhusiana na huu ushuru wa taka. Mwenyekiti, wananchi wanalalamika sana, wanasema hizi bei ziko juu, shilingi 3,000 kwa kila chumba. Kweli kuna nyumba zingine zina vyumba 15, kila chumba kikatoe shilingi 3,000. Kweli jamani? Kwenye hivyo vyumba mo ndani wengine ni mabachela, wanakula huko wanarudi ndani kulala tu, lakini na wenyewe bado wanabambikiziwa mikesi kwamba hawalipi, na wakati maskini ya Mungu wakati mwingine wanalipa tu. Lakini mimi nimelifuatilia vizuri sana hili swala ili nilete majibu mazuri hapa, na nilichogundua ni kwamba watu wanaokusanya ushuru hawapi watu risiti. Kwa hiyo zile pesa zote wanazifukia kwenye mifuko yao. Mimi nadhani ipo haja ya sisi kukutana na hayo makampuni ili tukae tujadili ni kiwango gani kitakuwa rafiki kwa wananchi na namna gani ambavyo hizo fedha zinaweza zikawa zinakusanywa.
Safi, hilo liko sawa. Asante sana Kasuga. Ini sasa inabidi jambo hili tuweke mkakati wa hali ya juu sana. Mima, hiyo nayo ikoje kwako?
Mwenyekiti, mimi sina haja ya kurudia rudia, kama unavyoona mimi kwangu kupo shwari. Lakini sio kama nacheka hapa kama ni mazuri, kwa sababu hata yeye huyu ana changamoto zake kwenye kaya zake. Kuna vichangamoto vidogodogo ambavyo watu wake pia wananifikishiaga mimi. Mimi nataka nikuulize wewe Kasuga, kwa nini unashindwa kusimama kwenye mstari kwenye uongozi wako na kaya yako? Unakuja hapa unazungumzia kaya za watu wengine. Mfano kaya yangu mimi, wewe inakuhusu nini? Nini?
Mimi ndio mwenyekiti, lazima paheshimiwe hapo ofisini. Tumeitana hapa kujenga, sio kubomoa. Sawa? Endelea.
Sawa mwenyekiti. Kero yangu ya pili mwenyekiti ni swala la hawa sungusungu. Hebu tuweni jamani makini tunapowapa watu haya majukumu. Yaani tunaweza kudhani watu ni wema, kumbe hao hao ndio wahalifu. Mimi kwangu limeshatokea mara kadhaa. Yaani sungusungu anapomaliza lindo, huyo huyo anarudi kuja kuiba. Kwa hiyo mimi kwangu nimelifanyia kazi, lakini nina uhakika kwenye kaya zingine ili swala bado lipo. Kwa hiyo sisi kama mtaa, sisi kama familia, tukae tujadili ni namna gani tunaenda kusolve hili swala.
Usijiumize kichwa mwenyekiti. Hapa kutakuwa kuna namna. Yaani hapa kuna kitu tu ndani yake. Kwa sababu mtu hawezi kufanya vitu yani akajiangalia yeye mwenyewe tu, wengine akawaona si kitu si chochote. Mfano mzuri mimi nataka niulize, kuna kaya gani ngumu kama kaya yangu mimi? Kwa sababu ninavyomuona hapa Kasuga anavyoongea yote ananilenga mimi, wewe unanilenga mimi. Huna lolote. Nitaje moja kwa moja nijijue kabisa mimi ndo anayefanya hivi. Basi. Nini unazunguka zunguka?
Amima, rudi kwenye ajenda.
Sawa, narudi kwenye ajenda.
Sawa.
Lakini mficha malazi kifo mumbua.
Kabisa.
Habari ndio hiyo, kanga si mtagio.
Bibi, ile hali ya kile choo inazidi kuwa mbaya. Kimejaa ujue, kinatoa hadi mimaji huko nje. Alafu hadi wapangaji wako wanaogopa kukwambia, ila nimesikia wananong'ona huko nje bibi.
Waache wanong'one. Wewe shida ni
Mtaani kwako kuna vurugu sana sana, kunachezwa ngoma hazina vibali kabisa, na kuna wezi waliokithiri, wizi mwingi mtaani kwako. Mengine naambiwa mimi, lakini mengine nayaona mwenyewe kwa macho yangu mtaani kwako.
Mwenyekiti, hizo tuhuma sio za kweli. Mimi watu wananiletea tu figisu figisu, na mimi najua watu hawanipendi. Yaani huyu nimekaa katika hichi cheo, kuna watu leo zinawasukuta. Kwa nini mimi iko pale? Mimi ni mtu wa watu mwenyekiti.
Mtu kaika kishughuli kidogo mpaka akate. Yaani kishughuli cha masaa mawili tu sijui akakate kibali cha nini. Na wakati mimi mjumbe nipo katika kaya yangu. Kwa nini nisijumuike na watu wangu? Watu wangu wamenialika shughuli naenda, lakini watu wamekaa kuharibu kaya za wenzao. Mpo? Kwa nini msijitaje? Mumplace tu mtu moja kwa moja, bwana wewe ndio umefanya hivi. Lakini watu mimi wananionea wivu. Mimi mzuri. Katika mtu ambaye nijitolea kwa watu mzuri. Nalizika na hali yangu, lakini sio watu wengine wamejikondea kwenye vijiba vya roho. Na ndio maana hata mafanikio hawana. Wakiniangalia mimi mwenzako ninapendeza. Sina kijiba cha roho. Bibi sijakonda. Kuna watu wamekondeana na roho zao za chuki. Ndio maana kunenepa wanenepi. Wala mafuta hajulikani yako wapi, nyama ziko wapi.
Ni kweli Mima, unapendeza sana, lakini kama utashindwa kutoa kibanzi kilichopo kwenye jicho lako, unawezaje kuitoa bolti kwenye jicho la jirani yako?
Unataka kusema nini?
Yaani unawezaje kuona mitaro michafu, vyoo vinavyotapika kwenye kaya ya mtu mwingine, wakati vijiwe vyote vipo kwenye mtaa wako na huwezi kuvizungumzia kwa sababu wewe ndo mhusika mkuu?
Kwa hiyo unanilenga mimi. Mwenyekiti umeona eh? Huyu ananilenga mimi, si ndio?
Bwana wewe, kesi ngapi za wizi za mtoto wako mwenyewe wa kumzaa unaletewa na unazinyamazia kimya?
Kasuga.
Inauma eh? Ha?
Kasuga.
Inauma. Hii inaleta picha gani kwenye jamii?
Unajisaulisha wewe ni kiongozi kama mimi. Eh? Na uongozi ni wito. Tunaulizwa kila siku uongozi bora ni nini? Uongozi bora ni yule ambaye anaona tatizo, analisolve, haijalishi hilo tatizo lipo kwake au kwa mwenzake. Na sisi tujue kabisa uongozi ni wito. Tumepewa dhamana, tunawaongoza pia ni watu wenye akili zao timamu na wanajitambua. Wengine wana weledi, wengine wana elimu kutuzidi sisi. Lakini unapokuja kusema tu na kurupuka unasema vitu ambavyo havina maana. Mfano mzuri tujiulize, kuna kaya gani ngumu kuliko ya kaya Datuma naye? Lakini anahangaika, anapambana, wakati mwingine mpaka unamuonea huruma. Hili sio la kuangaliwa ndugu yangu. Mwenyekiti, hili sio la kuangalia na mimi silifumbii macho. Umeelewa? Na nikwambie tu kuanzia sasa hivi ndugu yangu. Door to door. Unanyanyua nyayo na mimi naweka nyayo. Yaani nitakufuatilia. Chochote nitakachogundua kwako wewe. Wewe unajifanya mtapitapi kufuatilia mambo ya watu. Ili swala nitalifuatilia na ikiwezekana nitalipeleka hadi ngazi za juu. Kwa sababu hata huko kwako kuna mitaro ambayo imezibuka, hata kuifanyia kazi uifanyie. Kama unavyojua mwenyekiti, changamoto zinatokea magonjwa ya milipuko, mfano vipindupindu, homa ya matumbo. Sasa ujiandae majibu ya kujibu.
Sawa, mimi nimewasikia vizuri sana. Mimi nitakwenda kuonana na Datuma, nitaonana naye. Kasuga, hongera sana kwa utendaji wako wa kazi. Binti, unachapa kazi vizuri sana, ni mfano wa kuigwa. Hongera sana. Ila nataka niseme kitu kimoja. Haya tuliyoongea hapa basi yazingatiwe, yawe endelevu. Ina maana yakiwa endelevu, tunarudisha majibu yaliyokuwa mazuri kwa wananchi wetu na kuwapa imani, maana sisi ni viongozi. Huu ni mtaa tunaongoza watu, sisi ni viongozi ujue. Inataka tufanye kazi kwa ushirikiano, sio kwa kuchukiana. Hapa naona kuna kitu kama chuki fulani, hiyo sijaipenda. Na siku zote mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anaifanya vizuri lazima aambiwe. Kasuga anafanya vizuri.
Ni kweli. Anafanya kazi vizuri.
Kasuga anafanya vizuri sana.
Hongera sana.
Baada ya kusema hayo, mimi nafikiri niwatakie utekelezaji mema. Tusilete chuki, wote tunafanya kazi moja ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Haina haja ya kugombana wakati tunajenga nyumba moja. Nafunga kikao mpaka wakati mwingine tena nitapowahitaji.
Lecho,
Abe bibi,
wewe ni mkubwa unayefuatia badala yangu. Kila mtu anakuheshimu.
nalitambua hilo bibi.
Unapaswa kuchagua maneno ya kuzungumza na hasa ukiwa mbele za watu. Sasa ninachokwambia, usije ukajisahau ukatoa siri yako.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini bibi?
Kupakua kile choo ni bora kuliko kunyonywa na gari. Kumbuka, Ile ndio nyumba yetu tunayohifadhia kila kitu. Sasa mimi nashangaa unataka kubomoa kiota cha ndege wako kweli?
Samahani bibi, niligafilika.
Sawa, kuwa makini, alafu kaa ukumbuke rutuba yote ya ndege wetu inapatikana kwa hao wanaoingia kule. Usiruhusu watu wakujue, utapoteza nafasi ya kunufaika nao.
Najua kaya yako ni ngumu sana, tena sana, lakini nikupongeze kwa kazi nzuri unayoifanya. Unafanya kazi vizuri sana.
Asante, nashukuru baba.
Datuma, kuna jambo haliko sawa. Sasa nimeona nije ili nisije nikachukua hatua ngumu
Jambo gani mwenyekiti?
kuhusu shimo la choo lililoko kwenye kaya yako, lile la Bilecho.
Unajua mwenyekiti, tunafanya kazi katika mazingira magumu sana.
Hilo ni kweli, ni kweli kabisa.
Kuna nyumba nyingi ni nzito mno. Najua serikali haiamini shirki wala uchawi. Lakini ukiondoa serikali mjumbe, mimi ni binadamu, naogopa mambo ya shirki.
Unataka kunieleza nini?
Yule bibi ni mchawi inavyosadikika, na ndiyo maana hataki hata kuita gari kunyonya ule uchafu, anaishia kupakua tu. Na anavyopakua sasa, anapakua usiku, anaenda kumwaga jalalani. Na nimejaribu sana kwenda kama mjukuu wake, kwenda kukaa chini na kuongea naye. Kiukweli majibu yake yananipa ukakasi sana mimi mwenyekiti, yananipa ukakasi mno. Lakini pia mzee wangu, kuna stori zinaenea hapa mtaani kuhusu mjukuu wake, na anayeeneza hizo habari ni rafiki wa mjukuu wake Recho. Anasema kwamba kule chooni kuna vitu vimewekwa ambavyo ni kwa maslahi yao tu binafsi. Sasa mimi mzee naogopa.
Kivipi?
Mimi sina jibu lililonyooka baba, ila alimshauri rafiki yake akamwambia hata akibanwa vipi na haja asiingie chooni kwa kujisaidia. Maneno hayo anayasema Recho kwa rafiki yake. Na maadamu hili swala baba limefikia kwako, mimi naomba tu nisaidie kwa kweli, kwa sababu kumuingia yule bibi mimi naogopa kwa kweli, naogopa mambo ya shirki, nitakufa.
Basi mjumbe wangu, inatosha. Nimekusikia mjumbe wangu, hilo mimi nalijua, nalijua sana. Mimi kiongozi wa mtaa hapa, kwa nini siwajue watu hapa? Kwanza nikupe pole, pole sana mjumbe wangu. Hizo ndo changamoto za uongozi. Uongozi ni changamoto mjumbe, ila mimi nimekuja hapa kwako tuliweke sawa, na mpaka hapo tulipofika niachie mimi. Mimi hatua nitakayechukua ni ngumu sana mjumbe. Mjumbe,
Inauma
hivyo ulivyoambiwa ndo unataka ufuate hivyo hivyo.
lakini haina budi,
Sawa, nimekuelewa.
machozi yakitiririka,
Tii sheria kabla ya amri.
haki lazima ibaki hai.
Si umeshaniambia na nimeshakwambia nimekuelewa, bado unaendelea kuongea. Kuna kitu unakitafuta kwangu?
Natakiwa ufukie shimo.
Sasa si umeshasema na nimekuelewa, nimekwambia nitatekeleza. Unataka nini? Au kuna lingine?
We mbona unanitolea ukali mimi?
Ila wewe ufoki.
Bilecho na kuheshimu,
Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Bilecho na kuheshimu.
Mimi mwenyewe nakuheshimu.
Mimi serikali,
Serikali.
mimi serikali ujue nitakufunga.
Kwa hiyo sasa kama we serikali, mimi askari.
We askari,
Ehe. Tena serikali yangu mimi au askari wangu mimi naweza nikakupoteza.
we unataka kunipoteza mimi?
Ndio.
Unataka kunipoteza mimi?
Ndio.
Unipoteze we kama nani?
Nakupoteza.
Mimi, mimi, mimi.
Mimi hapa nakupoteza. Mimi nakupoteza wewe. Tena kweupe.
Sikiliza, nakuheshimu sana. Heshima hii ichukue nafasi yake.
Umesikia? Kinyume cha hapo nitakufunga. Nitakufunga.
Kabla hujafanya hivyo, naweza sasa nikakupoteza na usifunge. Muone kwanza anavyotetemeka midomo yake, utafanya nini?
Siku zako zimekwisha.
Tena usininyoshee kidole, umesikia? Sikuogopi hata kidogo, pamoja na uzee wako. Usininyoshee kidole tafadhali.
Nakuheshimu.
Endelea kuniheshimu.
Nakuheshimu.
Endelea kuniheshimu.
Nakuheshimu.
Endelea kuniheshimu.
Fukia shimo.
Baba, naomba uondoke. Toka katika nyumba yangu.
Huwezi kunifukuza mimi. Wewe huna uwezo wote wa kunifukuza hapa.
Kwako.
Ndio.
Kwako hapa.
Ndio. Mimi ndo mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mimi. Majengo yote haya yako mikononi mwangu.
Na
We nani? We nani? Ngoja, we nani?
We mzee wewe.
We nani?
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Kazi yetu ngumu sana. Unaweza kupoteza maisha wakati wowote.
Ni kweli kazi yetu ngumu, ila nategemea na vielele vyetu. Unajua hii dunia imejaa sana unafiki. Hivi ni kwa nini watu walionyooka huwaga wanakufaga mapema?
Kabisa. Lakini huenda Mungu alimpangia iwe hivi.
Hapana. Huyu ni Bibi Recho. Kazi ya Bibi Recho hii. Sijui kwa nini anakuwa vile ule mzee. Sijui. Tumepoteza nguvu. Kazi kubwa sana ya taifa ujue.
Sio kupoteza nguvu ya taifa tu. Mmepoteza pia nguvu ya pesa. Maana viposhoposho vikifika kwa mwenyekiti anawachagua tu datuma, mara keishuga, sijui sukari, mnajijua wenyewe. Yaani kama kulia mlie kweli kweli. Tena mtoke hadi machozi ya damu. Mpo. Na kama mnavyojua, mwenyekiti ndo kashaondoka. Shimo la choo lipo katika mtaa wako. Kwa hiyo hiyo kazi ya kumfuatilia yule bibi itakuwa ni wewe, na ulivyosema sasa hiyo kazi kaifanya yeye. Yaani kama ninavyokuona ndugu yangu. Kitu gani?
Kadri siku zinavyozidi kwenda, naona ufanisi wako wa kazi unazidi kuwa juu, mjukuu wangu. Hongera sana. Ila usiruhusu huruma kwa watu ambao wanaweza kuweka kikwazo kwenye kazi yetu. Si kwa mwenyekiti tu ambaye anastahili adhabu hii. Hapana. Kikombe hiki wamekunywa watu wengi sana wenye vielele. Haya, jiandae sasa. Unatakiwa kwenda kutawazwa rasmi ili uwe mkuu wetu.
Asante bibi.
Mjumbe. Inauma lakini haina budi. Machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.